Bwana, karibu sana kwenye wiki ya wafanyabiashara hapa Pwani Kibaha. Mimi naitwa Modizo kutoka Fresh TV Tanzania. Leo kuna nini kwenye haya maonyesho ya kibiashara? Na katika pitapita zangu nimekutana na kijana ambaye anafanya baadhi ya vitu. Nataka kujua ni vitu gani? Baki Fresh TV Tanzania. Na kama nilivyokuambia mwanzo, mtazamaji wa Fresh TV Tanzania, tumekutana na Mtanzania mwenzetu na ni kijana kabisa, ukicheki age bado inaruhusu kuendelea kufanya mavitu kibao kama haya ambayo anayafanya. Nimekwambia mimi naitwa Modizo, moja kwa moja kutoka kwenye wiki ya maonyesho ya kibiashara hapa Kibaha mkoani Pwani. Bana, mimi naitwa Modizo kutoka Fresh TV. Unaitwa nani kaka?
Mimi naitwa Tanasi Malembeka, natokea pale Sido Vingunguti.
Okay, hapana, kilichokusukuma hapa ni nini haswa ambacho ukasema ngoja niende nacho pale kwenye maonyesho ili Watanzania waone kile ambacho unafanya?
Mimi kwanza nilikuwa fundi umeme wa majumbani na pia nikaona mafundi tumekuwa wengi sana. Sasa nikaamua kubuni mfumo ambao nitakuwa peke yangu, nitakuwa naweza kupata hela kwa urahisi. Ndio tukabuni mfumo kama huu. Sema tupo wawili, mwenzangu anatoka kidogo.
Huu mfumo unaitwaje sasa, Watanzania wanataka kufahamu?
Huu tumeita simu nini? Smart home.
Smart Home.
Ambao za connect na kila kitu cha ndani ambacho kinatumia umeme. Mfano TV, feni, kila kitu kinachotumia umeme.
Na hiyo application sasa ambayo inakwenda kuzima au kuwasha hivyo vitu vinavyotumia umeme, imekuwa kwaje mpaka ukaamua kuanzisha hiyo application?
Hii kuna mifumo tumeitengeneza na tuna connect na simu yako ya mkononi pote ulipo. Sema ukitoka mbali mrefu na nyumbani kwako, inabidi utumie MiFi. Tunakuwekea na MiFi kabisa au router zile, ili popote ulipo sasa duniani unaweza kuconnect nyumba yako kwa kutumia simu yako mkononi.
Sasa hebu tuone, ndugu mtazamaji wa Fresh TV Tanzania, tunataka kuona sasa, huu ni mfano wa nyumba, si ndio?
Huu ni mfano wa nyumba ambao sisi tumechukua kidogo, sababu ni tunachukua taa mbili na feni. Kulingana sana kubwa kwa nyumba. Mfano zikawa taa 10, 20, kwa hiyo kulingana na ukubwa wa nyumba yako.
Na tukitaka sasa tuone zinavyowaka hizo taa, tuchukulie hii ndio nyumba ya mtu sasa. Imefika muda wa kuwasha.
Mimi nakuomba uwashe mwenyewe. Hapa umeona hapa kuna hizi taa. Mfano hapa kuna light 1, light 1, light 2 na feni. Namba wewe mwenyewe uwashe kwa kutumia mkono wako.
Sasa hapa niwashe right 2 right 1.
Wewe sasa wewe, maana unaweza kusema mimi nawasha, unaweza kusema hii mbona imesetiwa, hii mbona hii imeseti wenyewe. Naomba uwashe wewe mwenyewe ili uweze kujionea.
Sasa oya, mimi nakwenda kubonyeza, acha tubonyeze right 2 tuone.
Hapa kuna feni, light 1, light 2. Taa light 2 ndio hapa itawaka.
Da, bwana, hii ni Bongo na hii ni kutoka Kibaha hapa mkoani Pwani kwa kaka yetu bwana mkuu wa mkoa, ndugu yetu kabisa Mheshimiwa Abubakar. Sasa ni nini ambacho kimefanyika sasa?
Hii hapa. Hapa tumeconnect mfumo kwenye simu. Yaani kuna mfumo ambao tumeutengeneza sisi wenyewe hapa hapa. Sasa huu mfumo sio kwenye tatu, haishi kwenye tatu. Tutafikia sehemu sasa inabidi sababu mtaji hatuna, tumetengeneza hivi. Lakini kuna takiwa iwe ukifika tu mlangoni nasema tu mlango ufunguka unafunguka. Shusha mapanzia na shusha mapanzia. Shusha washa TV na washa TV. Ni hivyo.
Na connection yake kati ya umeme ambao unawaka kule na kwenye simu, hii inaingiliana vipi yani? Bado sijaelewa.
Sasa hii kiusomi zaidi. Maana sidhani naweza kuelekeza kwa sasa hivi na sidhani kama unaweza kunielewa.
Na hakuna madhara yoyote.
Hamna madhara yote. Kwanza hii switch zitabaki vile vile. Na kuna natumia switch na hii hapa.
Na mpaka muda huu sasa umeshajaribu labda kuwashirikisha baadhi ya watu wa taasisi au wa mashirika ya kiserikali ili waangalie ni kiasi gani au ni jinsi gani wanaweza wakasupport hichi ambacho ulichokuwa nacho?
Haina madhara yote kwenye nyumba. Bado sijapata fursa kama hiyo. Lakini nilikuwa naomba kama kuna udhamini wote unajitokeza, tupo tayari kufanya nao kazi.
Na hizi matumizi yake yakoje?
Hizi ni CCTV kamera kama unavyoziona. Hizi nazo hivyo kwenye simu na kuwa unaona matukio nyumbani kwa kutumia simu yako ya mkononi.
Mtu sasa akihitaji aweke kwake utaratibu kama huu, gharama zake zikoje?
Za hii nyumba. Hii bado hujapanga gharama rasmi sababu si ndio nyumba tumeanza kutengeneza sasa hivi. Bado hatujapanga nini gharama ya kufanyia. Lakini mtu akitaka tunaweza tukampigia mahesabu ndani ya kwenye nyumba yake yenyewe, tuangalia ukubwa wa nyumba na jinsi anavyohitaji tunamfanyia.
Kuna kingine kinatumika Zaidi ya simu tu?
Kwenye kuwasha ni simu tu tumeconnect.
Hizi kamera unapokwenda kumfungia mteja wa kwako, anahitaji akiwa anaangalia matukio nyumbani kwake, wakati huo huo aweze kuwasha taa nyumbani kwake, inawezekana kupitia simu yake?
Inawezekana.
Changamoto gani unakutana nazo sasa?
Kwenye kutengeneza mfumo. Sasa hivi changamoto hamna. Lakini changamoto ilitokea mwanzo kwenye kwanza kutengeneza mfumo, kwamba tumetumia gharama nyingi sana kutengeneza mfumo. Tunanunua kitu fulani tunakiweka kina collapse, tunanunua tena kingine bila kukata tamaa.
Na hamuingiliani sasa kwenye matumizi na shirika la umeme Tanzania TANESCO?
Umeme ambao tunatumia sisi ni wa TANESCO huu. Na mimi tayari nishasoma VETA na kibali cha kufunga umeme wa TANESCO. Kwa hiyo tunafanya umeme wa TANESCO huo, tunaingizia mfumo. Hauleti madhara yoyote.
Kwa hiyo nje ya mfumo huu sasa, mtu ana feni yake nyumbani, anataka tu application ya kwako ile ya kuwasha na kuzima feni. Hii unamsaidiaje?
Mtu ana feni, anataka tu hii ya kuwasha na kuzima. Tunaongea.
Inawezekana
Inawezekana. Hii inawezekana. Mfano hapa unaweza ukaongea tu mfano bila kutumia simu, tunaweza tukamtengenezea mtu ambao kila chumba tukatia mic ambao anaweza kaongea tu taa fulani waka ikawaka.
kwa kutumia mic tu yani.
Tumia sauti tunaweza ikawaka.
Bana, hii ni teknolojia ya daraja la juu zaidi.
Kawaida.
Nimeona kuna redio pale juu kwenye hii nyumba ambayo umeitengeneza. Ile inamaanisha nini?
Hii ndio kama hii tulikuwa tunaitumia mwanzo kuwasha zitaa kwa kuongea tu hapo taa zinawaka.
Kwa hiyo sio mpaka kwenye simu.
Sasa kwenye simu.
Hebu sasa tuzungumze pale taa izime, yani tuzungumze taa izime tuone.
Sema sasa hivi tumeconnect na simu. Naweza nikaongea kwenye simu taa ikazima.
Hebu fanya tuone.
Hey Google, turn on fan. Fan inaanza kuzunguka.
Yaani hapo kwa kuzungumza.
Kwa kuongea tu ina reality yenyewe.
Bana, mtazamaji wa Fresh TV, haya ni maunyama ambayo tulikuwa tunatazama tu kwenye nchi za wenzetu. Sasa una mpango gani kwenda kuisajili hii programu ya kwako, serikali iweze kukutambua, na kama kuna mikopo kwa sababu ya watu kama nyinyi iwe njia rahisi zaidi?
Mpango wetu kwanza tupate mtaji. Ndio maana tumekuja na kamera kwanza. Hatuna mtaji, tupate mtaji. Tushapata mtaji wa kuweza kutengeneza vitu kama hivi kwa wingi. Ndio hapo sasa tunaweza tukaanza kwenda kuandikisha rasmi.
Hiki ni kiwanda au ni nini? Yaani tukitaka kuweka kwenye mafungu
Hii tumaanisha ni kampuni. Ni kampuni kabisa, Digital Life ipo pale Sido. Kwa hiyo ukitaka kutembelea zaidi unaweza ukaja pale Sido ukapata mawasiliano zaidi.
kwa kijana ambaye anatamani sasa kufanya haya ambayo umewafanya wewe ya kuwasha, kuzima, nini afanye? Wapi apite aweze kukutana na wewe na kupata maelekezo vizuri zaidi?
Nakaribishwa.
Anakupataje?
Sido pale Vingunguti anaweza katupata.
Na mawasiliano yako kwa mtu ambaye anataka huduma hii?
Kama siri yangu ni 06 92 13 08 92.
Rudia.
06 92 13 08 92.
Na kwenye mitandao ya kijamii? Yaani au bado hamjafungua page yoyote kwenye mitandao ya kijamii?
Peji bado hatujafungua rasmi, peji yote mitandao.
Kwa hiyo haswa sasa nataka kuona lengo lako lile dhumuni ambalo lilosema utoke nyumbani uje hapa Kibaha Pwani kwenye maonyesho ya wiki ya kibiashara. Lengo ni kuja kuonyesha ulichokifanya au ni kuhakikisha kwamba Watanzania wanafahamu sasa kwamba kuna unyama huu unaoendelea duniani?
Lengo letu kubwa kuja kutafuta mdhamini. Maana hii huwezi kufanya bila kuwa na hela. Yaani lengo letu kubwa kuja kuonyesha hivi tutafuta mdhamini. Ili aende kutudhamini tuweze kufanya vitu vingi zaidi. Na pia sio mfumo huu tu, mfumo ni mdogo sana. Kuna mifumo mingi sana tunataka tufanye. Bila hela hatuwezi kufanya.
Bila hela hatuwezi kufanya chochote na mradi huenda pia ukaishia barabarani, si ndio?
Ya barabarani. Cha msingi ni kuwa na mfadhili. Mpata mtu ambaye anataka tufike mbali, akitudhamini. Sasa tunaweza tukafanya kitu cha maana.
Kwa hiyo mpaka sasa huduma hii mshaiweka rasmi kwenye baadhi ya wananchi wanaendelea kutumia huduma kutoka kwenu
Kuna baadhi ya watu tushafungia hizi huduma, wanatumia vizuri.
baada ya kuwafungia maoni yao yakoje?
Ni vizuri tu. Kila mtu maana kuna peji maalum kwa ajili ya watu tuliofungia, ya wateja. Maoni yao kila siku tunaona maoni ni mazuri tu. Hamna mteja ambaye amelalamika, mfano issue imezingua, hamna.
Na hii imerahisisha nini yani haswa kwa Matumizi ya umeme nyumbani kwenye kuwasha na kuzima kupitia simu, unahisi kuna urahisi zaidi?
Hii urahisi zaidi ni upo, sababu uweze ukawa mbali na nyumba yako. Hamna mtu wa kuwasha taa za nje kusalama. Unaweza tu popote ulipo ukawasha taa zako za nje zikawa salama, ukaendelea ikawa vizuri zaidi. Mimi Tanzania wote nakaribisha waje kuhoji chochote kile tutawasaidia, na pia kama watakuja kutusapoti kwa chochote tunakaribisha pia.
Bana, hayo machache umeyapata kupitia Fresh TV Tanzania. Nimekuambia leo tuko Kibaha huku mkoani Pwani kwenye wiki ya kibiashara, na tumezungumza na ndugu yetu kabisa ambaye yeye amekuja na program ya kuwasha na kuzima taa za nyumba ya kwako. Lakini sio hivyo tu, kuna kamera sababu ya ulinzi wa nyumbani kwako. Sasa unaweza kuwatafuta kama alivyozungumza mwenyewe na namba za simu ameziweka hapo. Fanya mawasiliano naye, huenda hii ikawa na usalama zaidi kwenye nyumba ya kwako.